Mwaka 2023 ulikuwa ni mwaka wa aina gani kwako? Ndilo swali ambalo tunajadili kwa siku hii ya leo. Tushirikishane jameni, tushirikishane ili tupate nafasi ya kujifunza hapa. Nambari yetu ni 0763809770. Ukiwa ni mwanajopo nambari 1 kutoka hapo popote pale ambapo unatutazama, tutumie ujumbe wako na utujibu. Mwaka 2023 ulikuwa ni mwaka wa aina gani kwako? Kwa wewe mtaalamu wa rangi kama mimi hapa na David, unaweza ukaupa rangi. Mimi nilishasema mapema, kwangu ulikuwa ni njano, nyeupe, kijani, nyekundu, blue. Mimi ulikuwa ni mchanganyiko rangi karibia zote, kwa sababu nilikuwa ni mwaka ambao nilikuwa na ratiba ngumu sana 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 sana.
Au rangi zote. Au ndio.
Yaani ratiba yangu ilikuwa ngumu kiasi kwamba kuna baadhi ya watu, naomba niombe na msamaha kabisa.
Ndio.
Kuna baadhi ya matukio muhimu nilikuwa nashindwa kuhudhuria kwa sababu ya ugumu wa ratiba yangu.
Basi ulikuwa na mwaka mwema sana. Yaani unajua nilikuwaga najiuliza watu wenye ratiba ngumu wanafananaje?
Tupoje? Ndo sisi.
Nimewaona, nimefanikiwa kuwaona.
Sisi.
Basi mwaka wako ulikuwa mzuri sana. Ukiona una ratiba ngumu.
Kwa hiyo ni mwaka wako unakuwa mzuri.
Kuna mwaka watu hawana ratiba, yaani unalala unaamka, unalala unaamka.
Lakini nashukuru Mungu basi kwenye huo huo mwaka wangu hatimaye ugumu wake wote nikafutwa machozi, nilipata tuzo.
Ndio. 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 Ah, okay.
Kwa hiyo mwaka wangu wa kufutwa machozi.
Hongera.
Sinaona kabisa ni mwaka wa njano na white.
Hongera sana. Kumbe ulikuwa na mwaka mzuri sana. Ulikuwa na mwaka mzuri sana basi.
Mwaka wako ulikuwa aina gani?
Ah, mimi mwaka wangu kwa kweli umekuwa ni mchanganyiko.
Kuna kipindi ulikuwa loose, kipindi ukabana.
Umekuwa mchanganyiko. Yeah. Na huo mi kwangu nilifurahi kwa sababu ulikuwa unaashiria uhai. Lazima mapigo yapande na kushuka. Ila ukiwa umenyoka lazima utastuka.
Kwa ulikuwa rangi nyekundu na nini?
Ulikuwa blue, blue, manjano, nini, kila kitu.
Au blue kama bahari yani. Bahari unajua haieleweki eh? Kuna muda inajaa, kuna muda ina
Yaani kama rainbow, upinde tu.
rangi zikawa nyingi.
Rangi zote zipo pale.
Sawa sawa, tunao wanajopo ambao tutajadili nao kwa siku hii ya leo kuona namna gani watatusaidia sisi katika kutuvusha mwaka 2023 salama kwenda 2024 na kuangalia kwa ujumla watusaidie kwa haya ambayo tumeyapitia kwa 2023 ambao sisi ndio tutakao washirikisha. Mwanajopo nambari 1 si mwingine bali ni
Ya, mwanajopo nambari 1 tuliopo naye ni wewe huko nyumbani, lakini wengine ambao tupo huko kwa niaba yako.
nambari 2 kwa hiyo. Haya sawa. Naomba niitishe mabibi na mabwana, namleta kwenu mwanajopo nambari 2 si mwingine ni
Silvia Sostenes, yeye ni mwanasaikolojia, karibu sana.
karibu sana. Kwa hiyo kasema ladies first.
Shukrani sana.
Ladies first. Ya, nisingeweza kukiuka hii kanuni ya msingi sana. Watu wangenivua vyeo huko bwana. Sababu kanuni mama kabisa.
Sawa sawa.
Karibu sana. Vipi mwaka umekuwa aina gani kwako?
Asante sana. Mwaka wangu mimi kwa kweli nitasema baadaye kwamba umekuwaje.
Ndio. Haya.
Rangi yake utaipa. Mbona kama nimeanza kuiona black black.
Asante sana. Asante sana. Pia pamoja nasi tupo naye William Boke, huyu ni mshauri mwelekezi wa stadi za maisha, unaweza kusema life coach, pia ni mwandishi wa makala na vitabu. Karibu sana.
Asante sana.
Bwana William, kama nilikuwa nimemuona yupo Mwanza.
Ndio, ndio. Ndio. Kwa sasa yuko likizo bila shaka darasa au
Karibu sana.
Vacation.
atatuambia.
Mwanza wanasemaje?
Hawajambo
Wazima.
Aje.
kabisa.
Kuna wanajopo wetu wengi sana wanaoangalia Hello Weekend Mwanza.
Na kutokea Mwanza.
Bila shaka leo mtu wa nyumbani jamani, wana Mwanza tunaye hapa.
Au wale wanaosoma zile makala kama sisi, wadau wa magazeti Jamhuri na vitu kama hivyo. William Boke bana ndo huyu tupo naye leo.
Wanamfahamu vizuri.
Pia Elibariki Mkumbo, huyu ni mtabibu nafsi na hisia, therapist. Mara kadhaa tunakutana naye kwenye hafla na mikutano fulani fulani ambayo na semina elekezi tunakumbushwa namna ya kuenenda kinafsia na kihisia. Karibu sana.
Asante sana,
Tuko vizuri.
Mr.
shukrani.
Elibariki, nikimwambia mwaka wangu ulikuwa wa njano anaweza ashinde kusema huo sio wako, ni mwaka. Lakini wewe ulikuwa mwaka wa aina gani? Kwa hiyo namuogopa sana. Naomba usitufanyie hivyo leo.
Asante sana. Yeah, yeye kwa upande wa Silvia Sostenes, yeye ni kwa upande wa kuwahamasisha wanajamii kupambana dhidi ya harakati fulani fulani, kujitambua na mambo kama hayo, kupigania haki zao.
Kabisa. Na anakuwa mwanajopo wetu mwandamizi.
Karibu sana.
Kwa sababu mwaka huu kama tuna wanajopo ambao wakusema asante kwa kuja kushiriki kipindi chetu studio, na yeye tunaweza tukampa shukrani zetu.
Mwandamizi.
Asante sana Silvia.
Yeah.
Karibu.
Kabisa.
Basi naomba nianze kuwasoma ambao watu waliotuma ujumbe ili watupatie mwanga. Tunaanzia wapi?
Okay.
Au unasemaje?
Na kabla hujaanza nawakumbusha tu, mwaka usije ukawa unawachanganya. Ni mzunguko tu wa hizi siku 365. Leo ndo siku ya mwisho kwenye mzunguko wa siku zote hizo 365. Kwa hiyo kwenye siku hizo 300 pengine 64 utuambie umekuwa na mwaka wa aina gani. Usiache kuuliza kwa sababu umeona jopo limesheheni.
Kuna wataalamu hapa na wabobezi watatusaidia katika namna moja ama nyingine. Na kama kuna sehemu umekwama unataka upafanyie kazi zaidi, uliza hapa, hawa watakupa password. So unajua mtu akikupatia password unapata ruhusa ya walau ya kupiga hatua nyingine. Mtu akikuachia simu yake chezea chezea, we utaishia kupiga picha tu. Lakini akikupa password walau unaweza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo wewe eleza nani changamoto zako, password watatupatia hapa ama nywira za kuona namna gani tunaweza tukapiga hatua ili mwaka 2024 usifanane na mwaka 2023. Nakutakia kila la heri katika kutushirikisha.
Sawa.
Karibu sana.
Asante, wacha nianze kusoma rangi za watu. Kama kuna atakayesema blue kama David, atakayekuwa yellow kama mimi, njano au nyekundu, tutafahamu hapa mwaka ulikuwa ni wa aina gani. Au tuweke na maua. Mwingine atakwambia mimi ulikuwa wa ua rose tu, ulikuwa unachanua hivi. Haya, anasema mimi naitwa Aristides kutoka Karagwe, Kyerwa, Mabira. Hilo la jingine ni gumu. Kolanolia.
Kolanolia.
Ehe.
Kolanolia.
Ehe, sawa sawa.
Asante.
Anasema mimi kiujumla mambo niliyotegemea nifikie kabla mwaka 2023 kuisha nimekamilisha. Anasema malengo yangu mwaka 2024 nategemea nifanye biashara itakayotoa ajira kwa vijana wenzangu. Jamani, jamani, hongera sana kwa kufikiria hilo vijana wenzako, maana ajira na yenyewe ni shida. Haya, anasema mwaka 2023 nilipambana ili mke wangu apate kazi na nimefanikiwa. Amepata kazi. Naamini Mungu atanisaidia mwaka 2024 nifanye kile ambacho nimepanga kufanikiwa, ajira kwa vijana wenzangu. Haya, hongera sana kwako. Anasema anaitwa Huzaima Siraji kutoka Ntoija. Huu mwaka kwangu ulikuwa mzuri sana, ila muda mwingine kuna muda ulikuwa unanibana sana hadi nashindwa kufanya mambo yangu, ila namshukuru Mungu kufika hapo nilipo mpaka sasa. Neno langu la mwisho leo mwaka 2023, Mungu aniepushe na wabaya wote. Asante sana Huzaima, naye alikuwa na ratiba ngumu kama mimi. Anasema nipo nanyi toka Novemba 2022 mpaka sasa na wakubali sana hiki kipindi bora cha weekend, hakina mpinzani. Nawatakia heri na Mwaka Mpya familia yangu na staff wote wa Kivesa Secondary. Naitwa Saopa kutoka Handeni, Tanga. Asante Saopa, japo hujasema mwaka wako ulikuwa ni wa aina gani, ulikuwa ni wa rangi gani, lakini tunashukuru. Hello weekend, naitwa Michael Wilson Mandela kutoka Iringa. Anasema ninayo furaha sana kwani naelekea kumaliza huu mwaka. Mwaka huu kwangu ulikuwa ni mwaka ni sawa na rangi ya blue. Umepata sasa mwenza wa rangi ya blue. Anasema maana ulikuwa kwangu ni mzuri sana. Umenipa taswira halisi ya mwaka 2024. Na watakieni nyote familia ya Azam TV Happy New Year, pamoja na mzee wangu anaitwa Wakaburu Wilson Orwa Mande, pamoja na ndugu zangu wote kutoka Mza, Iringa, Geita, Dar es Salaam, Arusha, Mara, Morogoro Town, pamoja na Mercy Mbaye, pamoja na David Wakarungi, nawapenda sana. Haya, asante.
Asante sana.
Hao ndio waliotufungulia pazia la kutueleza namna ambavyo mwaka huu ulikuwa, na tutaendelea kusoma kwa nyote, lakini tuanze sasa kupata tuvunje nini ukimya na wageni wetu hapa studio, Nevin.
Tuvunje ukimya. Na pengine umezoea Jumapili tunakuwa na simulizi za watu, lakini leo tunayo simulizi ya wewe unayotufuatilia. Kwa hiyo unaweza ukatushirikisha hapa, ukashiriki nasi, ukatuambia ulikuwa ni mwaka wa aina gani, kipi ambacho umeona umekwama ama umekifanikisha ama unahitaji ushauri. Hapa wamesheni watatuambia. Tuanze na hawa ambao wanasema mwaka wao ulikuwa vizuri sana na wameweka malengo yametimia. Panapohusika kuweka malengo yakatimia, William Mboke, utusaidie. Ni stadi gani tunasema ni sanaa gani ambayo mtu inakuwa imefanyika pale mtu ameweka lengo limetimia? Yaani huyu mtu anakuwa amefanya kitu gani hapa katikati hadi lengo linatimia?
Maisha ni mtazamo na akili inafanya kile ambacho unaiambia. Kwa hiyo ukiweka malengo na ukaiambia akili yangu kwamba nataka kutimiza hayo malengo, lazima yatimie. Lakini sio hilo tu, maisha yana kanuni ya kumsumbua mtu ili ayaweke kwenye sehemu ambayo yanatakiwa kukaa. Kwa hiyo ukifanikiwa kuyasumbua maisha, na haya maisha yanasumbuliwa kwa malengo, na usipoyasumbua maisha kwa malengo ulionayo, na yenyewe yatakusumbua kwa changamoto. Kwa hiyo ukuta mtu anasema anapitia changamoto kwenye maisha ni kwa sababu Yeye hayajasumbua maisha, isipokuwa sasa maisha yamegeuka kumsumbua. Kumbe mtazamo wako vile unavyoyatazama maisha ndo unavyopata majibu. Na utafiti wa chuo kikuu cha Oxford unaonyesha kwamba watu wanaofanikiwa kwa mwaka kati ya asilimia 100 wanaofanikiwa ni asilimia 8. Asilimia 92 hawafanikiwi. Na kwa nini hawafanikiwi? Malengo ya aina yoyote usipoyaweka kwenye mipango na mikakati, huwa unaanza kuyasahau baada ya miezi 4. Kwa hiyo miezi 4 usipoyapitia tena yale malengo yako yanalala. Kwa hiyo hawa wengi ambao wanashindwa kutimiza malengo yao kwa mwaka au kwa mwezi au kwa wiki au kwa siku ni kwa sababu hawafanyi review ya kile ambacho wanakusudia kukipata kwenye maisha. Kwa hiyo hawa ambao wanatimiza malengo yao ni kwamba kabla hajaenda kulala anayapitia malengo yake, anaona amefikia wapi, amefeli wapi, wapi anahitaji kupaboresha. Anapomaliza wiki anapitia malengo yake, wapi amefika, wapi anatakiwa kuweka juhudi zaidi, wapi anahitaji kupata elimu mpya ili afikie malengo yake. Anapofika mwezi anapitia tena, miezi anapitia tena, na mwaka anapitia tena. Kwa hiyo ni tofauti na yule ambaye anakaa mwaka mzima akiwa anajua kwamba anataka kutimiza hiki, lakini hajikumbushi juu ya kile alichokipanga. Kuna mwanaharakati mmoja anasema usipojiuliza kila siku juu ya malengo yako, hautatimiza malengo yako. Kwa hiyo malengo yako yanatakiwa yawe kama wimbo, na sio tu kama wimbo, yawe kama ni hewa ambayo unaivuta, unalala, unavuta, unaamka, unavuta, unatembea, unavuta, umekaa, unavuta. Malengo ndo yanatakiwa yao hivyo, kwamba kila muda uyawaze, uyavute kihisia, kiimani, kimtazamo, kiupendo na kifikra. Na usiweke malengo bila kuyapenda. Lazima uyapende malengo yako. Yaani vile unavyojipenda kuwa msafi, vile unavyopenda watu wa kuheshimu, vile unavyopenda jamii kuheshimu, unatakiwa pia kuyapenda malengo yako hivyo hivyo na kuyaheshimu.
Asante Boke.
Haya, tuje kwa Sylvia, kwa sababu wewe ni mshauri pia ni mwelekezi.
Ndio. Ndio.
Kwa mwaka 2023 umegundua mambo gani kutoka kwa sisi ambao ulikuwa unapata nafasi ya kuzungumza na sisi na ukasikia kile tunachofahamu kutoka kwetu, na umegundua nini juu ya mtazamo wetu juu ya maisha? Umepata nini?
Okay. Mimi naweza nikazungumzia labda kwenye kundi ambalo ni la vijana, ambalo ni kundi endelevu, yani ni kundi ambalo linastawi, ni kundi ambalo linaweza likasema kwamba ninaweza kwenda mbele zaidi ama nikarudi nyuma kujitafakari yani. Nimegundua kwamba vijana ambao ni wengi tunaweka malengo yetu wakati ambapo tunakuwa wapweke. Ina maana kwamba tunavyokuwa peke yetu. Simaanishi kuwa wapweke kwamba unasikitika au unafanyeje. Yaani kuna ule wakati unakuwa na watu mtaani, either ni wana, marafiki na vitu kama hivyo. Kuna ile pressure ambayo inakuwepo kwamba kila mtu anaweza kusema kitu chake. Labda kitu hicho kinaweza kikawa tu yani ni kwa hapo hapo, lakini kikaubeba mwaka wako wote. Lakini unavyokuwa peke yako kuna vitu ambavyo tunavitamani kuvitimiza. Na nilichokiona sasa ni kwamba yani kimebase katika failure kwa namna moja au nyingine, lakini kwa wachache kimebase kwenye success. Na wale ambao kimebase kwenye failure ni kwamba kama ambavyo amesema huyu kwamba hatuyaheshimu malengo yetu, hatuyapendi au la tunaweka malengo ambayo hayatu attract sisi wenyewe. Yaani hayapo ndani ya malengo yetu endelevu. Kwamba mimi ninaweza nikaweka malengo kwamba kwa huu mwaka ninahitaji nisome labda angalau short course 3 ambazo ni kwa malengo yangu binafsi, lakini pia ninataka niwe tu niishi sehemu ambayo ninaimudu. Lakini unaweza ukakutana na watu, labda nimetembelea kwa mess, nimemkuta na chumba kizuri ambacho ni cha gharama, ana vitu 1 2 3. Nikitoka pale nimeshavunja lengo langu la kuishi maisha ambayo ninaweza kuyamudu. Kwa hiyo nitaanza kupambania Kufananisha chumba changu kilingane na cha Mercy. Lakini pia katika kupambana chumba changu kiwe kama cha Mercy, ile gharama ambayo ni ya budget ya mimi kwenda kusoma short course 3 ninaivunja, ninaipeleka kwenye chumba ambacho hakikuwa lengo langu. So kwenye kitu ambacho nimekiona kwa malengo ya vijana walio wengi, tunapuuza malengo yetu wenyewe na kufata kwamba kufanana na mtu fulani bila kujali kwamba mimi nikiangalia picha yangu ya nyuma kwamba ilikuwaje, napambana nifike hapa, nakuta mtu ambaye ninamwangalia picha yake ya nyuma ni sawa na picha ambayo mimi ninaiangalia kwa mbele kwamba nataka niwe pale, lakini yeye tayari ile picha yake inaonekana kuwa ni nzuri kama ambayo ninaielekea. So kwa kusahau hivyo, vijana tumekuwa tukikatisha malengo yetu. Alafu mwisho wa mwaka tunavyokuja kufanya evaluation tunajikuta kwenye list ambayo ni ya nini, kwenye shajara zetu, ama naweza nikasema kwa lugha nyepesi diary. Tukija kuangalia unajikuta upo kwenye lengo namba 1 kwamba nilitaka kuanza nikaanza, lakini sikuendelea tena. Kwa hiyo kwenye kuweka malengo mapya unajikuta unarudia ya mwaka juzi, ya mwaka jana ambayo hukuyagusa. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikadokeza ama nikashauri ama nikapigilia msumari, ukishaweka malengo ya mwaka mzima inabidi uweke pia malengo ambayo ni ya mwezi, ya miezi 6. Ukishatoka kwenye miezi 6 weka malengo ya miezi 3. From miezi 3 unaweka mwezi mmoja hadi wiki hadi siku.
Wiki hadi masaa ikiwezekana.
Kwa hiyo kwa kuupanga mwaka wako una uwezo wa kusema ndio chache na hapana nyingi ambazo zinamaanisha kulingana na ratiba yako.
Asante.
Yeah.
Elibariki, wanasema tatizo ukubwa wake au udogo wake inategemea umesimama wapi unapolitazama.
Naam.
Kwa kizungu wanasema point of view. Umeona jinsi ambavyo tunautazama mwaka kwa aina tofauti tofauti. Ni nini ambacho unatuambia tunavyofanya evaluation kuona mwaka wangu ulikuwa ni wa aina gani? Tunatakiwa kusimama wapi, tuwe tunauangalia vipi? Ili mimi niseme sasa, mwaka wangu huu kwa kweli haukuwa sawa, ulikuwa sawa. Unaweza kukuta kumbe kuna watu ulikuwa sawa, sisi hatujajua. Tunajiona kama haukuwa sawa.
Ya, kabisa. Unaona unaona haukuwa sawa ila unaulinganisha na
Au na kuna mwingine kumbe naulinganisha na mwaka jana.
au na wa mwingine.
Tunavyopima hapa tunatakiwa kuzingatia yepi?
Yeah. So nafikiri nadhani kama wenzangu walivyotangulia kusema, tunaviona vitu jinsi tulivyo sisi, sio vitu jinsi vilivyo. Kwa hiyo ninapoanza kutathmini mwaka wangu, napoanza kujipima, kipimo changu huwa miwani yake huwa ni mimi. Yani, kwa hiyo tunapofanya tathmini yoyote, mtu ataweza kuiona picha halisi kama ile miwani yake anayoitumia kuitazama hiyo picha iko clear. Na hapa ndipo ambapo nadhani pana shida. Pana shida kwenye kutathmini, pana shida kama alivyosema dada Silvia kwenye kupanga pia. Kwamba napanga kwa kutumia picha ya mtu mwingine na tathmini kwa kumwangalia mtu mwingine. Kwa hiyo nafikiri cha kwanza ni mtu kurudi kwenye position yake. Hiki ni kitu naongea mara zote, kurudi kwenye position yake yeye kama yeye na kutazama uhalisia wa mwaka wake katika picha ya yeye kama yeye. Na ambacho mimi nimegundua, nafanya sana counseling na hizi therapy, watu wengi sana hata sasa hivi tuko busy sana kupanga mizigo tutakayoisafirisha 2024, lakini hatushughuliki kabisa na kibebea mizigo chetu,
Ambacho ni nini? Mizigo ni nini?
ambayo ni wewe mwenyewe, mtazamo wako, attitude yako, umeelewa?
Kibebea ni nini?
Watu wengi wako busy kuandika A, B, C, D, lakini yeye kama yeye ambayo kimsingi ndio mashine ya kutimiza hayo. Kwa hiyo unajikuta mimi nafanya kazi kubwa sana ya kuziba pancha, nitumie neno hilo. Unajikuta ikifika Februari, ikifika Machi tayari mtu yuko hoi kwa sababu haja. Kuna rais mmoja wa Marekani, Abraham Lincoln, aliwahi kusema nikipewa masaa 6 kukata mti nitatumia masaa 4 kwanza kunoa shoka langu. Watu wengi mpaka inafika Disemba wako bize kugonga mti, haujadondoka kwa sababu yuko butu.
Panga ni butu.
Kwa hiyo huwa nawaambia watu hakuna rush, hamna dharura, yani hamna kitu kipya kilichotokea. Take time, anza kwanza kuhakikisha mtazamo wako uko sahihi, Ari yako iko sahihi, hauna mauchungu ndani, uko clear. Alafu kazi ambayo ungeweza kuifanya kwa miezi 6 utaifanya kwa muda mfupi sana.
Ngoja. Kwa unamaanisha tunapotengeneza malengo yetu tunatakiwa kutengeneza malengo ya kujinoa sisi na tunatakiwa kutengeneza malengo ambayo zile ni outcome ambazo tunazitaka nje.
Exactly. Sasa hivi mimi nikianza kuweka malengo huku ndani mwangu nina uchungu, kitakachokuwa kinaniendesha kwenye kupanga yale malengo ni ule uchungu wangu.
Oho. Kwa hiyo mimi najiambia nataka ni lazima ninunue kiwanja mwaka huu. Kumbe ni uchungu wa baba mwenye nyumba kunitesa.
Exactly. Kwa hiyo nikiwa ninapanga malengo kwa sababu ndani nina emotion ya wivu, umeelewa? Kwa hiyo sipangi katika uhalisia wangu, ila naendeshwa na ile emotion.
Sasa ndio upange malengo ukiwa na hali gani?
Kwa hiyo moja ya kitu ambacho huwa mara nyingi wanawaambia watu, acha hata umuhemko wa mwaka mpya upite. Umeelewa?
Ah.
Calm down yourself, umeelewa? Hakikisha hakuna unachelewa wapi?
Haujachelewa.
Unajua hakuna mpaka kwamba eti Disemba ikifika kuna boda fulani hivi. Ni impression zetu tu.
Tunaruka.
Ndio.
Umeelewa? Muda uko continuous tu, ila sasa tulivyoutengeneza kichwani mwetu tunahisi.
Na miaka. Kuna baadhi ya mafanikio ndio ufanikishe kabla ya kufikisha miaka 35, kuna baadhi ya mafanikio kabla ya 40.
Kwa mfano ungekufa na miaka 10, ungesema umefanikiwa hujafanikiwa?
Hujafanikiwa.
No.
Sasa miaka 10 umefanikiwa kuimba tebo ya pili.
Umefanikiwa kuishi. Umefanikiwa kuishi.
No, kuna pressure fulani, hiki ndo nakisema, kuna pressure fulani tunazitengeneza hazi exist.
Kwa hiyo wewe huamini kwamba kijana akifikisha miaka 25 kuna baadhi ya vitu anatakiwa awe ameachieve? Akifikisha miaka 30 kuna baadhi ya vitu awe ameachieve?
Sidhani kwangu mimi, sidhani kama hii, sidhani, no, kuna kuweka malengo na jitihada, lakini hizo ultimatum kwamba hiyo mistari ndio ambayo mimi siamini katika hiyo mistari.
Hauamini katika hiyo falsafa? Hiyo mistari.
Naamini kwenye kuweka malengo ambayo unaamini naweza kuyamudu, sawa, na kupokea uhalisia kadiri unavyokuja. Umeelewa? Presha kubwa tunayoipata watu wengi hasa kwenye mambo tunakutana nayo ni kwa sababu mtu amejiwekea ultimatum fulani, ikifika miaka 25 mimi lazima niolewe, lazima niwe nimeolewa. Wakati kuna fakta nyingi sana ambazo zinaweza kuwa zisiende hivyo unavyofikiria. Kwa hiyo unajikuta umeshatengeneza ukuta ambao unakutengenezea, kwa sababu mwisho wa siku malengo yote tunayoyaweka end is equal to amani na furaha, iwe ni nini. Kwa hiyo kama una namna yako ya kuweka maisha yako, lakini mwisho wa siku yani una achieve kitu au huja achieve kitu lakini bado uko stressful, doesn't mean, haimaanishi chochote.
Kwa hiyo unaweza ukatengeneza malengo. Kwa unavyotengeneza malengo hakikisha kwamba hiki ndicho kitakachonipa furaha.
Mwisho wa siku. Lakini pia hata ule mchakato wa because watu wengi wanasubiria wawe na furaha kwenye destination.
Si no pain jamani, mnatuambia kila siku.
Umenielewa vizuri? Lakini kama alivyosema brother hapa kwamba hata katika ule mchakato wa kufikia, yani huwezi kusema nataka kusafiri hapa kwenda Bukoba kwamba ikifika Bukoba mimi ndo nitakuwa na furaha, lakini una huzuni njia yote mpaka.
Malengo.
Umetembea.
Naomba nisome ujumbe.
Tuende kazi basi. Ndio.
Naitwa Burhan Ali. Huu mwaka kwangu jamani ulikuwa ni njano, kijani na nyeusi. Kwani ulikuwa na raha theluthi, furaha theluthi na shida nusu na robo. Haya Burhan Ali, asante kwa kututafsiria hivyo rangi zako. Haya, unaendelea kwa David unakaribia. Mimi nilisema nyeupe na njano, ndio maana nimevaa nyeupe na njano. Kuna producer yangu Sauda Hussein ashindi kuniambia hiyo ni gold, usiniangushe. Haya sawa, ni nyeupe na gold. Anasema asubuhi njema hapo mjengoni. Kwa mimi mwaka huu ulikuwa mzuri kwa kiasi, nimefanikiwa. Naitwa Jose kutoka Moshi. Hongera sana Jose. Anasema mwaka 2023 kwa upande wangu ulikuwa mzuri sana. Upande wa michezo kwa mfano, Yanga ilitupa raha na 5G. Haya, hivi kumbe kuna watu anaweza wakaupima mwaka kutokana na mafanikio ya watu wengine. Sio nisemeje?
Ya mafanikio ya vitu ambavyo anajinasibisha navyo.
Yaani sio yake yani.
Mfano mafanikio ya timu yake, mafanikio ya shule yake, ya timu, ya nchi, pengine ya chama au shirika alionao, ama kanisa limefanikiwa kujenga au msikiti, yani
Ya nchi, ya shule. Ni sawa tukajipima mwaka kutokana na hivyo.
Utatueleza.
Mimi nacho Kiamini, kwanza kabisa watu waelewe kwamba ushindi ni mtamu kama uliwahi kushindwa.
Ndio.
Na nataka kutumia fursa hii kuambia watu kwamba hauwezi ukafanikiwa bila kuumia. Yaani hamna mafanikio yanayokuja kimuujiza ukiwa umekaa. Dunia ilivyo haiwezi kukupa kile kitu unachokitaka kabla ya kukujaribu. Yaani mpaka ikupitishe kwenye mazingira ambayo itakuona kwamba je, nikikupa huu uongozi utauweza, nikikupa huu utajiri utauweza, nikikupa hii amani utaiweza, vitu, au nikikupa hizi pesa utaziweza. Sasa dunia ya leo kuna watu ambao wanaamini kwamba wanaweza wakafanikiwa labda kwa kuombewa peke yake. Yaani wiki nzima yuko kanisani anatarajia labda apate muujiza, ni kitu ambacho hakipo. Dunia ya leo kuna watu ambao wanaamini kwamba pengine naweza nikafanikiwa kwa kazi moja, labda ya mshahara. Anashindwa kufahamu kwamba mshahara haujawahi kutajirisha mtu hata siku moja. Siwazungumzii ninyi, usije ukasema sasa huu mshahara
Kumekucha, kumekucha, kumekucha.
Umekucha.
wangu vipi ukaamua.
Tumeshaanza kupigwa vibomu.
Sasa mafanikio ya timu labda, mafanikio ya nchi, mafanikio ya kanisa ni sehemu ya furaha yako, lakini mwisho wa siku furaha kubwa ni sehemu ya mafanikio yako wewe mwenyewe.
Ndio.
Pale unapokuwa umefanikiwa, ndo furaha inakuja maradufu. Unaweza ukafurahia timu yangu imeshinda, lakini wewe kwenye akaunti una kiasi gani? Tunaita ni furaha za kupooza upepo upite, kwamba basi najipooza na nini na nini.
Zatupoza machungu.
Kama kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba mimi sio wa kawaida sana kwa sababu hapa nilipofikia ni pazuri, kwa sababu naishi na nimejenga nyumba kama ambazo wengine wamejenga. Yaani anajilinganisha na jamii anayoishi. Sasa ni jamii ya aina gani?
Ya kweli.
Limitation yake ya mtazamo imefikia hapo kwamba hata kama ana kibanda lakini anazungukwa na aliyejenga gorofa, anasema basi ni hapa. Kwa hiyo mwaka unaoanza wa 2024, vijana, wanaharakati, wanasiasa, kila mtu ajue kwamba hawezi akafika kwenye hatima ya mafanikio yake bila kuanza kutoa jasho la damu.
Asante.
Lakini
Tutarejea hapo kwenye huu ushauri wa mwaka 2024 tunaanzaje.
Tumeona hapo kumbe kuna furaha jumuishi na furaha nafsia.
Ishikilie. Na furaha personal. Ishikilie hapo hapo mtaalamu wetu.
Ndio.
Huyu aliyekuwa ametufanya tuzungumze haya anaitwa Hassani wa Mlimba, na anasema pia mambo yangu mengine kiukweli hayajaenda sawa, lakini naomba Mungu 2024 ukawe bora kwangu na kwako pia Mercy.
Ndio. Ndio.
Haya, asante. Naitwa Mwashigara Ibrahim kutoka Tukuyu, Mbeya. Mwaka 2023 kwangu ulikuwa sio mwepesi jamani, kwa sababu mambo yalikuwa mengi na magumu, lakini tunamshukuru Mungu maana anatuvusha salama. Heri ya mwaka mpya kwa Watanzania wote, asante sana.
Asante.
Anasema naitwa Hassani Abdalla Hassan wa mjini Moshi, Tanzania. Asante Mungu kwa mwaka 2023, ni mwaka ambao siwezi kukufuru Mungu jamani. Namshukuru sana, nauona ni blue blue tu mwaka huu. Yaani kwa jinsi ulivyo, namshukuru sana Mungu kwa uzima tosha. Asante Mungu kwa kunisaidia. Haya, blue wameongezeka. Naitwa Ferdinand Sai kutoka Kibamba, Dar es Salaam. Mwaka 2023 kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa afya njema na uhai, ila mambo mengi ambayo nilitarajia jamani yatimie hayajatimia, ila sikati tamaa, naamini 2024 Mungu atanijalia na atanifungulia njia. Haya, shukrani sana. Nitaendelea kusoma ujumbe wa wengine. David, tuendelee na wataalamu wetu pale ambapo tuliishia sasa.
Mina.
Ikifika na dakika ngapi? Ikifika na dakika 40 tunaanza kupanga mipango ya 2024. Haya, tumalizie 2023.
Aya, asante. Na mimi nakuja kwako Silvia. Tumemsikia miongoni mwa watazamaji hapa anasema kwake mambo hayakuwa mazuri, lakini hajakata tamaa. Katika mwaka unavyokuwa umepita, tunajua mtu ana pressure, anakutana na watu na nini na nini na wengine wengine, mambo yanavyokuwa hayajawa mazuri, pengine amekuwa na nidhamu na nini na nini. Hiyo kisaikolojia anawezaje sasa sijui nataka kusema nini, lakini anawezaje Ile hali isimkatishe tamaa, akaona kwamba ninaweza sasa nikafika kule nikokuwa, kwa sababu kama ni jitihada, kila kitu nimekifanya, kama ni nidhamu nimekuwa nayo, kama ni kusimamia vitu vyangu nimesimamia, lakini mbona sijapata matunda halisi? Psychologically kama binadamu inakuwaje?
Okay, kwanza mimi kwa huu wakati ninaona kama yupo kwenye hatua ambayo ni ya kujutia kwamba hajafanikisha vitu ambavyo labda alikuwa ameviplani.
Ndio.
Lakini pia kuna watu wengine ambao huwa hawana malengo. Yaani ni kwamba anafanya kitu ambacho kinakuja. Kwamba ikitokea kwamba kuna mishe fulani inatakiwa, fulani unaweza kufanya, ndio naweza. Yaani anakuwa yupo na mwisho wa siku anakuja kuona kama nimeshapata kiasi fulani, ngoja nifanye kitu fulani. Yaani ni kitu ambacho hakikuwa ndani ya malengo kwamba ninaamka asubuhi napambania kitu fulani ambacho nimekipanga. Anakuwa anaamka anafanya kitu ambacho kinawezekana. Ni kama tu kwamba wengine tunaamka kwa sababu giza limeshaisha ama tunalala kwa sababu giza limekuja. Kwa hivyo mimi yule ninamuona kama yupo kwenye kipindi ambacho ni cha kujutia, ambapo kipindi ambacho kinafata anatakiwa akubaliane. Yaani tayari ameshaona kwamba ndiyo nimefeli ama sijafikia malengo yangu, lakini kuna sababu ama factors ambazo zimefanya yeye asifikie hayo malengo yake. Kama alikuwa labda ana spend over budget ama alikuwa anaishi kwenye low budget, kwamba amepanga labda nitaishi kwa budget hii lakini hajaifikia, ama aliifikia akazidi, inabidi sasa ni wakati ambao ajitafakari na akubali kwamba alishindwa na ajue kwamba anaanzaje. Kujua unaanzaje ni lazima ujue ulishindwaje ili uweze kurekebisha. Kama kwamba ulishindwa kufika mapema kwa sababu hukuamka mapema, ina maana kwamba unabidi udhamirie kuamka mapema ama kupunguza vitu ambavyo vilikusababisha usiamke mapema, ina maana kwamba uzipunguze. Kuna issue ambayo ni ya tabia, inabidi aangalie. Then kuna issue ambayo ni ya kuweka malengo ambayo yanakupendeza na yanakuhamasisha kuendelea nayo, na unakuwa proud hata kama mtu akikuuliza kwamba una malengo gani, uwe na uwezo wa kuyasema kwamba nina lengo 1 2 3. Usiwe na lengo ambalo liko weak, huwezi kulisema kwa watu, huwezi kulifanya kuwa excuse ya kuweza kufikia vitu vingine. Kwa mfano, kwa mimi kama mimi, kuna scenario ambayo huenda nimewakosea watu wengine, lakini kwangu mimi nimejitendea haki. Yaani mwaka ulivyokuwa ukianza, nilisema kabisa kwamba kwenye status yangu, jamani, mtu ambaye anataka kuchangiwa kitu chochote na mimi niambie before miezi 6 ili nikuweke kwenye bajeti zangu, nijue kama naenda kula chips za 2500 nile angalau ndizi za 1000 ili ni ile 1000 inayobaki niiweke kwa ajili yako. Lakini ukiniambia miezi 3 kwamba jamani nataka kufanya 1 2 3 naomba unichangie, nitakwambia bajeti yangu kwa kweli iko nje ya hapo. Kwa hiyo ile tu kusema hapana ya kumaanisha sio ndio ya kupaka mafuta. Kwa hiyo mtu atengeneze malengo ambayo anayamudu, na nikikwambia kwamba okay, Messi umeniomba mchango leo, lakini lengo langu tangu mwaka jana nataka nitimize milioni 2 kabla sijafikia hapa, nikitoa tu 60,000, ikifika siku fulani lengo langu halitotimia. Lakini utaweza ukaona kwamba huyu mbona amekuwa hivi, lakini hapo hapo natengeneza amani ya moyo wangu kwamba siku ya 365 nisije nikasema kwamba lengo langu halikutimia kwa sababu nilifanya mambo ya wengine yawe mazuri huku nikiwa ninadhoofisha ya kwangu. So ajitafakari, lakini pia akubali kwamba alikosea, achunguze njia alizozipita kwamba zilikuwa ni sahihi ama sio sahihi, na anuie kutokuzirudia. Yes.
Asante sana. Haya, anasema naitwa Mikando Matias wa Kabindi, Biharamulo, Kagera. Anasema ni mwaka mzuri sana kwangu, japo nimepitia tamu na chungu za kimaisha. Kumbe usipokuwa serious na maisha, kila mwisho ya mwaka unaweza ukaishia kusema bora uzima. Elibariki, kuwa serious na maisha ndo kupi? Matias, huyu Mikando Matias ananishangaza.
Unajua hii kweli imekaa kitaalamu sana. Alafu unaweza kushangaa tu anakuambia yule hayuko serious na maisha. Hivi mtu anakuwa yani kuwa serious na maisha ndo kupi na kutokuwa serious na maisha ndo kupi?
Kuwa serious na maisha ndo kupi?
Pengine mmesha kusema, ila sasa mtuwekee vizuri ili
Na maisha yenyewe kwani anahitaji userious? Ukute hata anahitaji userious.
tunapita jamani. Tulishakubaliana tunapita.
Okay, sidhani kama kuna tafsiri moja kwa watu wote, lakini bila hata kufundishwa huwa tunaweza ukaona kwamba unaweza ukajipima au ukampima mwenzako au ukatathmini mtu fulani kwamba hayuko serious, yuko serious. Lakini nafikiri kama wengine walivyosema ni mtu ambaye Angalau kuwa na malengo fulani, kuna malengo fulani unayoyasukumia ama kuwa na kuonyesha kwamba una nidhamu kwenye kile unachokisimamia, umeelewa? Yaani vitu vingine vinajulikana, vinaonekana tu waziwazi vya rahisi, kama kuwa na heshima yako kwenye muda, ahadi zako na vitu vingine. Kwa hiyo nadhani kuna viashiria vichache ambavyo unaweza ukasema huyu yuko serious. Mwingine ambaye tunaweza kusema yuko serious ni kwamba yeye hajali chochote, hajali muda, yupo tu, hajali budget yoyote, yeye akipata ametumia yote, hakumbuki kuweka akiba. Kwa hiyo inawezekana hizo zikawa ni moja ya vitafsiri, lakini nafikiri tafsiri yake inaweza kuwa pana.
Sawa.
Userious wangu unaweza usiwe serious wa mwingine, usiwe.
Userious wa David. Hapo hapo umenipa swali.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo naomba tuainishe vile vijitabia ambavyo huwa vinatufanya tushindwe kukamilisha malengo ya mwaka, ambavyo vinatufanya tuone sasa mwaka haukuwa sawa. Tabia gani ambazo unaweza kuta sisi hatuzioni kwamba ni zinaweza zikawa zina athari kubwa, lakini kumbe ndio huwa zinaleta matokeo huku mwisho wa mwaka. Tunaombeni wote kwa pamoja mtuainishie hizi tabia gani ambazo huwa zinatuponza tunapokuja mwisho wa kutengeneza hesabu zetu za siku. Ni tabia zipi ambazo huwa ni tabia tusemeje, ni donda dugu, sijui tusemeje, lakini mmenipata.
Yeah.
Ehe, tabia gani zipi ambazo huwa zinatuponza?
Okay, sawa. Mimi niseme hili kwamba leo ukiniuliza mwaka 2024 ili uwe mwaka wa mafanikio nahitaji kuishi maisha aina gani, nitakwambia mambo matano.
Ndio.
Cha kwanza, kama unataka ufanikiwe mwaka 2024, uwe na mahusiano mazuri na Mungu wako.
Sawa.
Cha pili, kama unataka uwe na furaha na upate mafanikio mazuri 2024, heshimu malengo uliojiwekea. Cha tatu, kama unataka uwe na mafanikio mwaka 2024, usiwaumize watu. Cha nne, 2024, kama unatakiwa kuishi maisha ya furaha na amani, ota kile unachotaka kukitimiza kwenye maisha yako. Sizungumzii ile ndoto ambayo ukiwa umelala unaota, lile jambo ambalo linakunyima usingizi. Kitu cha nne ambacho unatakiwa kukifanya 2024 ili ufanikiwe kwenye maisha, epuka kuzungumzwa vibaya kutoka kwenye vinywa vya watu, kwamba nimefika hapa kwa sababu ya fulani. Unajua vinywa vya watu ni baraka, lakini pia ni laana. Vile watu wanavyokutamka kwenye maisha ni sala kwa Mungu. Yaani mtu anaposema Mungu akubariki, amekuombea. Mtu anapolia kwa ajili yako, maana yake ni kwamba ni kama ame switch ama amenung'unika kwa kiasi fulani. Na kitu cha tano kwa mtazamo wangu kwa mwaka 2024, kama unataka uwe mwaka wa mahusiano mazuri na watu, uwe na mipaka yako binafsi. Na uwe na mipaka ambayo naposema mipaka nazungumzia mipaka ya kujiheshimu, lakini na mipaka pia ya kuwaheshimu watu wengine.
Ukimaanisha?
Hii ni moja ya tabia ambayo unakuta mtu anaweza akakuuliza jambo pasipo hata kukusalimia tuseme, ama kukuandaa kwamba nahitaji kuzungumza na wewe ama kufanyaje. Uwe na mipaka yako binafsi kwamba hapa nataka kuzungumza hiki na hapa nataka kuuliza hiki. Yaani usiingie kwenye uhuru wa mtu moja kwa moja. Hata kama ni rafiki yako ambaye mmezoeana sana, uwe na ile mipaka yako. Hata kama unataka kumwambia jambo zuri, sio wakati wote unaweza kumwambia hilo jambo. Tafuta mazingira rafiki umwambie hilo jambo, hata kama ni ushauri mzuri.
Sio kutoa katika mazingira ambayo ya kufahamiana, kwa sababu tunafahamiana sana, basi ngoja nimwambie hicho. Kwa hiyo mimi hizo ndo tabia ambazo unaweza ukaziacha na zingine unaweza ukazichukua zikakufeva kwa mwaka wako wa 2024.
5.
24.
Shukrani sana.
Asante Boke.
Silivia, tuambie.
Okay, kwangu mimi vitu ambavyo ni kama tabia ambazo ni za kuacha ili uweze kufikia malengo yako ni kusahau kama una malengo. Yaani usisahau kama una malengo. Na pia kutokwenda tu, yani kwamba yani upo mwaka mpya itakuwaje, nitaenda mkesha. Marafiki zangu wakienda na mimi nitaenda, wakiacha basi. Yani hivyo. Yani mtu ni lazima uwe na kitu ambacho kitakupelekea kuachieve kitu fulani kwenye maisha yako. Then tabia nyingine ambayo ni ya kuacha ni kama alivyosema kaka, ni lazima utengeneze mipaka. Ambayo hiyo mipaka ni lazima ureact kama itakuwa imevunjwa. Kwamba yani mtu nitamvumilia kama akifika hapa, lakini akifika hapa itakuwa ni hapana. Lakini pia uwe na uwezo wa kujiwekea nini tunaweza kusema labda mwisho wa kufanya jambo fulani ama kuweka deadline kwamba nitafanya kitu fulani mpaka kufikia wakati fulani, nitaangalia kama nitaendelea ama sitaendelea. Lakini pia bado nasisitiza, yani nimekumbana na watu ambao wana malalamiko mengi, lakini nikaja kugundua kwamba shida ilikuwa ni tabia ya kusema ndio nyingi. Yani kwenye kila kitu, yani mtu yuko tayari kuvunja ratiba zake kwa ajili ya kufanikisha kitu fulani. Kwa hiyo ningetamani yani tabia ya kusema hapana, hata kama ni kwa maelezo mengi mengine, iweze kutengenezwa na vijana wengi, kwa sababu tunafeli kwa kuignore vitu vyetu na kuweza kuhuisha vitu vya wengine. Yeah. Lakini kitu kingine ambacho ninaweza nikazungumzia ni kutengeneza mahusiano ambayo ni salama. Mahusiano ambayo ni salama kuanzia mahusiano ambayo ni ya mtu na mpenzi wake, lakini mtu na familia yake, mtu na marafiki zake, yani uangalie uhusiano ambao upo nao na hao watu ambao wanakuzunguka upoje. Kuna watu wengine wana mahusiano mabaya kazini, kwa hiyo anafika, yani akishafika yeye ndo anakuwa mada, yani huendi kukua. Yani ukisema kwamba ujitathmini kwenye kazi ulioifanya kwa mwaka mzima, unaweza ukakuta muda wa magomvi ulikuwa ni mwingi kuliko muda ambao ni wa kuongeza na kuimprove vitu ambavyo unavitaka kuvifanya, ama muda wa suluhu unakuwa ni mwingi kuliko muda ambao mngeweza kuenjoy kama wafanyakazi, kama familia, kama wapenzi, kama marafiki hivyo. Lakini pia tabia ya kutokupumzika ni tabia ambayo ningeisisitiza watu wapate muda wa kuweza kupumzika. Sio tu wao wanasema fulani anatumia hela zake vibaya, kila mara anaenda trip, mara anaenda vacation. Kwa hiyo muda wa kupumzika ni muhimu sana, lakini tabia ya kutunza afya ya akili ni tabia ambayo inatakiwa ishamiri kwa kila mtu, kwa sababu mwisho wa siku tunakutana, yani povu limeshajaa, yani maji yako chini lakini povu liko juu sana.
Tafuta hela.
So yani unakuta yani suluhu inakuwa inachukua muda, inakuumiza hadi msuluhishaji.
Kwa sababu wote tunakutana tuna povu juu. Tunasema tumelala na bundi.
Ehe, kwa hiyo yani kutunza afya ya akili kwa namna moja ama nyingine inatakiwa itiliwe mkazo sana sana sana.
Asante.
Yeah.
Elbariki, vitabia gani hivyo?
Naam.
Uzuri wa Elbariki, yeye hapa tutamnyonga kabisa kwa sababu huwa anakutana na watu wengi ambao anapaswa kuwavusha. Tuvushe.
Kwa hiyo kizungu anasema talk with experience.
Yeah.
Yeah, nadhani wenzangu wameongea vizuri sana.
Ndio.
Na labda tu niongeze, nisiende sana kwenye tabia, lakini niende kwenye picha pana zaidi ya mitazamo, kwa sababu attitude ndio zinazalisha vijitabia.
Sawa.
Kwa hiyo labda niangalie katika picha pana zaidi. Mi ukiniuliza sasa hivi yani kitu gani kinaweza kufanya mwaka wako uwe wa mafanikio, nitakwambia fanya ufanyavyo, hakikisha muda wote upo kwenye emotions chanya. Uwe katika hali ya furaha, hali ya amani, hali ya upendo ndani mwako, bila kujali nini kinaendelea nje yako, kwa sababu hii ndio funguo. Sasa Tunaona na wote ni mashuhuda, ukiupekua mwaka wako wote, iwe ni kwenye kampuni, iwe ni mtu binafsi, iwe ni mfanyabiashara, iwe ni mama wa nyumbani, iwe ni ukipima mwaka wako utagundua vitu viwili vikubwa. Kipindi ambako nilikuwa na stress ndani mwangu na uchungu na maumivu, vitu vyako nje yako vinasinyaa. Kama ni biashara, sales zinashuka. Kama ni nyumbani, vitu tu vinaenda hovyo, mara nimeunguza hiki, mara nimepoteza simu, mara nimekuwa hivi, mara
Mimi nikiwa nanyosha nguo lazima niungue kama nina stress.
unaelewa? Ukipima utagundua kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya hali yako ya kihisia na kustawi ama kusinyaa kwa vitu vinavyokuzunguka. Ninafanya sana sessions na wafanyabiashara katika engo hii. Ukiona mmiliki wa biashara, kampuni, kuna zogo ndani mwake, sales zinashuka. Unajiuliza nini kimemfanya client. Kwa hiyo point ya kwanza ni kwamba bila kujali nini kinaendelea ndani yako, hakikisha all the time uko positive ndani. Na mara zote huwa nasema meli huwa haizamishwi na maji. Meli huwa inazamishwa na position ya maji. Meli inahitaji maji ili iweze kuelea, lakini maji yakiwa nje, maji yakiingia ndani ya meli inazama.
Inazama.
Kwa hiyo point ni kwamba kwenye mwaka mzima tunakutana na vitu vingi sana. Huyu kakwambia hii, huyu kakwambia huyu, huyu kachukia, ukafanyia, lakini hakikisha muda wote ni kwamba haya yanakuwa nje yako, usiyaruhusu yakaingia ndani mwako. Yakiwa nje yako utayatumia. Na moja ya mtazamo ambao utakusaidia sana kwa mwaka mzima kuhakikisha unabaki kwenye hizi positive emotion ni kutoka kwenye hiki tunakiita ile victim mindset, ile mindset kwamba kushindwa kwangu kunasababishwa na watu wengine. Yaani someone ndio yuko responsible na mimi nilivyo. Yaani mimi kuwa na amani, kuwa na furaha ni lazima mtu fulani, lazima mke wangu, lazima yeye ndio anichangie mimi kuwa na furaha, lazima wafanyakazi wenzangu. Mimi nina huzuni au nina mahasira ndani mwangu watu, wewe ndio mwenye responsibility ya kuhakikisha unabaki na nini bila kujali nini kinaletwa kwako. Na kwamba kwa hiyo kutoka kwenye hiyo victim bila kujali nani kakufanyia nini, nani kasema nini, mwisho wa siku lazima nitafute kujifunza kuhakikisha kwamba pamoja na yote yatakayorushwa kwangu, lakini nitayatumia, nitahakikisha nina kakisiwa fulani ndani mwangu kakubaki na amani na furaha. Hapo hiyo ndio platform stable ya kujenga chochote unachotaka kukijenga.
Asante sana Elibariki. Anasema hello weekend, naitwa Mwalimu Evans Alfred Kachila, napatikana Bukoba, Kagera, Tanzania. Mwaka 2023 kwa kiasi kikubwa ulikuwa ni mwaka mzuri, maana mipango na malengo yangu yote niliyopanga kufanya mwaka huu ilikamilika kwa asilimia 90.5. Anasema pia mwaka huu 2023 umekuwa mwaka bora sana, kwani nimejifunza mambo mengi na kunipa ukakamavu na kuvumilia matatizo ya na kadhia mbalimbali za maisha. Nawatakia heri ya mwaka 2024 na Mungu awabariki nyote, tufike salama. Asante. Naitwa Prosper toka Mbeya. Kwa upande wangu ulikuwa ni mwaka mzuri sana. Nilibahatika kuoa mwezi na mwezi huu nilibahatika kupata mtoto na sasa naitwa Baba Gausta.
Ah, asante sana. Hongera sana kwa Baba Gausta.
Hongera sana Baba Gausta. Anasema hello jamani, habari za hapo studio. Mimi naitwa Marwa Gasirigwa kutoka Tarime, Mara. Mwaka 2023 kwangu ulikuwa ni mzuri kwangu kwa sababu ulikuwa ni wa baraka na amani tele. Hongera sana. Naitwa Rashid Abdalla, nipo Nampula, Msumbiji. Kwa kweli mwaka 2023 kwangu ulikuwa ni ndani wimbi, nje wimbi. Anasema ulikuwa ni mbilinge mbilinge na mipango ilikuwa inadunda kila wakati.
Ndio.
Lakini yote kwa yote nasema alhamdulillah, namshukuru Mungu, namshukuru Allah, naomba 2024 mambo kwangu yanyooke. Haya, bila shaka umeshapata ushauri hapo ni kwa namna gani mambo yanaweza kanyoka 2024. Anasema jamani, naitwa Fabian Kibona kutoka Rukwa.
Mwaka 2023 ulikuwa ni mwaka wa kukumbwa na kuugua sana. Niliugua mpaka wazazi, ndugu wa karibu wakakata tamaa. Lakini Mungu amenijalia jamani, na ameniokoa na kifo na amenishindia hadi leo nipo buheri wa afya. Naomba nimshukuru sana Mungu, asante. Naitwa Godson kutokea Moshi. Mwaka 2023 umenifunza kwamba stress za maisha zisikufanye ujiingize kwenye vilevi na mahusiano mengi, ushirikina na matumizi ya dawa za kulevya, bali jitenge kwa muda na matumizi ya mitandao ya kijamii, jijengee kujiamini, kwani Mungu anaweza kukusaidia na utaanza upya. Asante. Doto Jeremiah kutoka Uganda, Kikube, kutoka kambi ya wakimbizi ya Kyangwali, anasema mwaka 2023 haujawa sawa kwangu. Nimechezea nafasi ambayo ingenisaidia kutimiza malengo yangu. Kwa sasa hivi sitarudia tena yale makosa mwaka 2024. Kila la heri kwako Dokoto. Anasema hello weekend, naitwa Abdalla Juma Kitambulio, nipo Johannesburg. Kwa kweli kwangu mwaka huu ulikuwa ni wapanda shuka nyingi, lakini namshukuru kwangu Mungu umekuwa ni mwaka wa mafanikio. Asante sana Mungu, asante. Ha jamani, tumebakiza dakika moja tu ya kutoa neno na kuwatakieni heri watu hapo watazamaji wetu. Ukae mwaka wa aina gani kwao?
Tuanze na Bibi Silvia.
Ehe, unaambia ukae mwaka wa aina gani kwao?
Mimi tu ninawatakia heri ya mwaka mpya 2024. Kila mmoja anatakiwa aishi maisha yake. Yaani ishi maisha ambayo unayamudu, usiishi maisha ambayo yako nje ya bajeti zako ama nje ya malengo yako. Lakini zaidi tutengeneze channels, tuishi vizuri na watu na tuhakikishe tunakuwa na upendo. Yeah.
Asante.
Messi, nilichokipenda wazungumzaji wote wamezungumzia kuishi vizuri na watu. Jamani, mahusiano mema jamani.
Sawa sawa, karibu.
Ndio.
Asante. 2024 kila mmoja namtakia matashi mema, lakini zaidi 2024 panapostahili kusema hapana useme hapana, panapostahili kusema ndio useme ndio, lakini zaidi usimsahau Mungu wako 2024.
Amina sana.
Asante. Ehe.
So 2024, kama ningesema neno moja tu, fanya ufanyavyo, hakikisha una amani moyoni mwako kwa gharama yoyote. Basi.
Ukawe mweupe.
Ukawe mweupe.
White symbolize peace, si ndio?
Yeah, kabisa.
Asante sana jamani, na haya.
Mimi mbona hujaniuliza? Nadhani zoezi la kujifunza kusema ndio na hapana.
Ndo litakuwa lako.
Unaona wewe uko wapi? Jibu. Jamani, uko sawa, uko free, mimi niko free. Wewe sema hapana bana. Una michakato yako, hautolazimishwa bwana. Hebu tujiamini hapo.
Sawa sawa, asanteni sana.
Ndio.
Na mimi naungana na Elbariki, naomba mwaka ukawe kwako ni mweupe, yani ukawe ni mwaka wa amani na ukuaji na baraka tele. Naitwa Mercy Mbaya, mwenzangu ni
David Wakarungi, tukutakie mwaka mwema.
tukikutana Jumapili hapa ijayo itakuwa ni 2024. Hii ni Hello Weekend.